Maisha ni kupambana kama mnavyoona. Shimo sio mchezo. Alafu kutoka hapo mnaleta habari za kijinga. Sasa kina mama, waume zenu wanakwenda kupambana, naona kama kuna kazi rahisi. Ni kweli kuna msemo, mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanamume atatafuta kwa jasho. Ndo kama hivi tunatafuta kwa jasho ili tupate riziki. Vibaya kuiba, kiiba unachoma moto, unakufa. Unarudi nyumbani, mwanamke analeta habari za kijinga. Unapambania maisha, mwanamke analeta usenge. Tena mkome kabisa. Mkome kabisa nyewe wanawake wasema sema waume zenu. Nakata upo kazini wanapambana. Anakupambania wewe pamoja na watoto. Afikisha kuna upumbavu unatokea. Umekesha yule.
Umekesha?
Tumeanzia jana hilo, tumekesha.
Na siara.
Tumeanzia jana saa 10 mpaka saa hizi. Tumekesha mpaka usiku, saa hizi tunamaliza hivi. Tunafunga dimba. Haya yote wanatafutia mke aende chooni, watoto. Alafu kutoka hapo hatusaminiwi. Mume nakwambia nyinyi wanawake nyinyi, taarifa hizi nawapa ujumbe nyinyi wanawake, muheshimu waume zenu. Mume hakikisha wewe mwanamke mume wako akienda kwenye kazini, basi anatakiwa ufikirie mara mbili. Je, kwanza atarudi salama kwa kutokana na kazi ambayo anaenda kuifanya, na akirudi salama unahitajika ushukuru Mungu kwamba mume wangu amerudi salama salimini. Kwa sababu mambo yanayotukuta huku sio mchezo. Sasa mshimo kama huu tunaomba Mungu tu hapa. Ikikufumukia maanake umekufa. Mbavu. Tena mkome. Sasa unapenda sana ujinga ujinga.
Zamani mabibi zetu walikuwa wanaheshimu sana waume zao, tena wakienda kazini wanaumiza kichwa kama atarudi salama au vipi. Pesa hiyo inafuata, anachokiombea kwanza urudi salama. Inawezekana umeenda alafu umepata ajali, lakini kwanza ukirudi salama, mwanamke manake anafurahia kweli kweli. Sasa hivi sasa uone balaa lake, ukirudi salama yeye kwanza anaanza kukuulizia pesa. Eti kwanza baada ya kupokea begi kwanza kukuuliza habari za kazini, haulizi hivyo. Utasikia sasa hivi nina njaa, sijala, alafu ulivyoenda mbona hujanitumia? Mwanamke mwenye maadili yake timamu, mwenye maadili timamu atakuuliza, mume wangu, habari za kazini, umeshindaje, unaendeleaje? Mume atajibu, mke wangu, mimi nashukuru Mungu, nimekwenda kazini, nimerudi salama. Mwanamke atasema kama umerudi salama ni jambo la kumshukuru Mungu. Hizo habari ya pesa inafuata. Sasa basi, umeenda kazini, umerudi, pesa hujapata. Kumwambia mke wangu nimekosa hela. Majibu ambayo utakayepewa, yaani huwezi amini kabisa majibu ambayo utakayepewa. Ila kwa sababu maisha ambayo tunayokwenda nayo sasa ni jambo tu kwamba mmeoana, basi ndio hivyo maisha yanakuwa yanakwenda. Ugomvi mkubwa kwa sababu umekosa pesa, lakini hajui inawezekana jana yake umekwenda kazini umepata pesa na umemkabidhi mkeo, lakini leo nimerudi nimekosa pesa, basi mwanamke anagombana na wewe Kisa umekosa pesa. Sasa niwaulize sasa wanaume wenzangu, mwanamke huyo sasa mnamfanyeje au tunamfanyeje? Ukikosa pesa mwanamke kukukoromea kwamba umekosa hela. Ukipata pesa basi anafurahi kweli kweli. Maana yake kwa hapo sasa, hapo amekuja kwenye raha tu, hayupo kwenye shida.
Nani huyo? Chengu huyo.
Anahitaji tu upate pesa ili afurahi. Ila ukikosa pesa basi ananungunika na ugomvi nyumbani.
Chengu huyo. Chengu hilo.
Sasa mwanamke huyo maana yake huyo amekuja kwako sio kwenye shida,
Kaja kwenye njaa.
kaja kwenye raha. Yaani anahitaji tu wewe upate,
Ndio mwanaume pesa bwana.
anahitaji wewe upate tu kila siku ya Mungu.
Sasa
Sasa Mungu anakuwa analeta mitihani yake, inawezekana unakosa, lakini mwanamke yeye anakasirika, alijui hilo.
na akikosa mwambie aje kwangu.
Hiyo ni changamoto ndugu zanguni. Ila ninachowaomba tuishi tu kwa amani, kwa sababu ni wake zetu wana matatizo au wanawake wana matatizo.
Sawa.
Tuombee tu tuishi kwa amani basi na upendo.
Ndio. Safi.
Lakini ukiwafuatilia,
Ah.
yani tumekwama kwa kifupi.
Asola.
Nataka niwaambie
Funguka.
leo hii vijana wenzangu takuja kustuka kwamba
Nisipo pale, nishapita hivi.
akiwa na shida mke wako, akiwa na jambo, basi kuna neno atalitamka mume wangu, anakutukuza. Hapo
Leta hapa.
leo atakuwa na shida zake. Kwa sababu ya hiyo, akitaka pesa, akiwa na shida yake, atakwambia mume wangu, anaita neno la mume wangu. Lakini uone sasa.
Ninapiga msee.